Eleza mtaala mpya wa CBE katika shule za sekondari msingi, walimu wametakiwa kukumbatia elimu ya kidijitali kwa hisani ya shirika la Finn Church Aid. Zaidi ya walimu 100 wa shule za sekondari msingi katika kaunti ya Pokot Magharibi walipokea mafunzo hayo. Andrew Juma anaarifu.
Kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo ukuaji na utumizi wa mtandao unavyozidi kuongezeka. Kutokana na hilo, pana haja ya wanafunzi wa sekondari msingi kupitia mtaala wa umilisi yani CBE kutoachwa nyuma katika kushirikishwa kwenye elimu hii ya kidijitali ili kuepusha na utumizi mbaya wa mtandao.
Kama walimu tuna jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata mafunzo haya ipasavyo, na pia kama walimu tungependa kuomba wazazi pia kule nyumbani, jinsi walimu tunaweza kushughulika katika upande wetu kuweza kuhakikisha wanafunzi wamepata mafundisho ya kidijitali yanayofaa na utumizi mzuri wa mtandao. Pia wazazi waweze kutusaidia ili kuweza kuelekeza wanafunzi kutumia mtandao vizuri katika manufaa yao ya kesho.
Kwenye warsha ya siku moja iliyofanyika mjini Kapenguria na kuwaleta pamoja zaidi ya walimu 100 kwenye kaunti hii ya Pokot Magharibi, shirika la Finn Church Aid linaunga mkono juhudi za serikali za kutekeleza elimu hiyo shuleni, walimu wakitakiwa kukumbatia elimu hii.
This is a program that is done across our ASAL counties in Samburu, West Pokot, Marsabit, and Tana River. We want to acknowledge the input the government of Kenya is doing together with our partners, UNICEF, among us other stakeholders that are currently rolling out the ICT integration in our curricula in school.
Tunataka kuwahimiza walimu wetu wote kuwa kutoka hasa Digital Hub iko inategezwa hapa Kapenguria, na gavana wetu pia ako pamoja nasi kwa shughuli hiyo, na tutaweza kusaidia mashule yetu.
Kwa upande wao, walimu wanashikilia kuwa kutokana na uchache wa rasilimali kwenye kaunti za wafugaji, huenda utekelezwaji wa elimu hii ukakumbana na changamoto kadha wa kadha, kwani baadhi ya shule hazina umeme wala vifaa vya kidijitali.
Mafundisho haya hayajafikia watu wengi, hayajafikia wazazi, hayajafikia wanafunzi, yamefikia baadhi ya walimu. Kwa hivyo tutakuwa na changamoto hiyo kuweza kuleta hawa stakeholders together pamoja.
When we teach these children, they will learn from each other and they'll be able to protect themselves, and the cyber crime and cyberbullying will definitely come down.
Andrew Juma, TV47 katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Tuangazie.